Thumma amara taala alawliyaa, halafu Allah amewaamrisha mawalii. Alawliya ni mawalii. Mawalii mnawafahamu eh? Mwanamke siku zote anakuwa chini ya uangalizi wa mwanamme. Kama ni mtoto atakuwa chini ya wala wa baba yake, baba yake ndo anakuwa walii. Ukimtaka unakwenda kuposa kwao, kwa wazazi wake. Kwa hiyo unaenda kwa mawalii wake. Ukishamuoa walii mkubwa unakuwa ni wewe mume. Kwa hiyo mwanamke huyo anakuwa yuko chini ya mume wake, lakini ule uwalii wa kwao haujaondoka, japokuwa sasa mume ana pawa ya usimamizi wa mwanamke huyu. Lakini hata kwa mfano mume kafa, baba kafa, bado atakuwa chini ya uwalii tu wa walii wake yoyote, kaka, ami, babu, kwa zile ngazi za uwalii. Kwa hiyo Allah akatoa agizo kwa mawalii wale wanaowasimamia wanawake, ndugu wa wanawake wanaowasimamia. Na hili nalo lilikuwa ni tatizo wakati wa ujahilia. Allah akaleta hili agizo kutatua hilo tatizo, na lipo mpaka sasa linaendelea bado kuwa ni tatizo, pamoja na kwamba ufumbuzi wake upo, lakini ndo watu ndo hivyo wanazifanya hizi aya huzwa, hazifanyiwi kazi. Kwa hiyo sikilizeni alichoamrisha Allah hapa. Thumma, kesha baada ya aya hiyo tuliyoimaliza ya 231, 232 inasema Allah anawaambia mawali biadami adali nisai arraghibati fil audati ila azwajihinna. Allah anawaonya mawalii wa watoto wa kike, awe baba, awe kaka, awe babu, awe ami, awe nani. Anawakataza Allah mawalii kuwazuia wanawake biadami adli, anawakataza waache hawa mawalii waache kuwazuia annisaa, wanawake, arraghibati, wenye kutaka, fil audati ila azwajihinna, kurudi kwa waume zao waliowaacha. Yani inawezekana mwanamke katwangwa talaka, maudhi ya huyu mume yamewachosha hata hao mawalii, wasema hapa ndugu yetu mwenetu hakupata mume, atakuwa na tatizo lolote linalochukiza. Sasa ikitokezea talaka, wanashukuru mawalii, wanasema alhamdulillah, basi atapata riziki nyingine. Nyinyi mnamtegemea apate riziki nyingine, lakini mwenyewe anasema mimi duniani sijaona mume mwingine zaidi ya huyu, namtaka huyu huyu. Mnanifahamu vizuri? Aya hii inamkataza walii wa mwanamke ambaye kaachwa talaka, lakini mume wake yule yule anamtaka. Wewe kisha kupiga kichwa akakutoa jino, bado namtaka huyo hivyo hivyo. Pengo hilo unaliona, ndio nimeliona, lakini huyo huyo namtaka. Ikitokezea hali kama hii, wewe walii unaambiwa usiweke kikwazo, usema mimi shemegi huyu simtaki, mkwe huyu simtaki. Allah ndo anavyosema. Faqala, akasema Allah, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, nye waume mnapowaacha wake, au wanaambiwa jamii ya Waislamu, pakitokezea talaka, mke kaachwa na mumewe, fabalaghna ajalahunna, ikamalizika eda yao. Hapa pengine eda imeisha, hapana hata fursa ya kurejea. Fala ta'dhuluhunna, musiwazuie wanawake hao, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena na waume zao hao waliowaacha. Idha taradau bainahum, ikiwa bado wenyewe wameridhiana, wanatakana. Huyu bwana karudi roho, anamtaka mkewe na mke anamtaka mumewe. Nyie mawali msiseme hapa tena basi utapata riziki nyingine.
Wakishatakana wenyewe bil maarufi, kwa kheri, atakuja bwana tena apose, basi pokeeni posa, muozesheni mke wake. Kuna sababu imetokezea ndio ikashushwa hii aya. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii iko kama hivi. Ruya, imesimliwa kwamba anna Maqal ibn Yasari, huyu ni sahaba aliishi zama za Mtume Madina pale, anaitwa Maqal ibn Yasari, ni sahaba Muislamu mzuri. Zawaja ukhtahu rajulan, alimuozesha dada yake kwa mwanamme mmoja, minal muslimina, katika Waislamu, tena sio kafiri. Munisikilize vizuri eh? Sababu ya kushuka hii aya, Maqal ibn Yasari huyu ni sahaba, ni Muislamu mzuri tu. Zawaja ukhtahu, alimuozesha dada yake au mdogo wake wa kike, rajulan, kwa mwanamme mmoja, minal muslimina, katika Waislamu, ala ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, wakati huo mtume yuhai, wakati mtume yupo, imetendeka ndoa hii. Fakanat indahu ma kanat, huyu mume alikuwa na matabia yake aliyokuwa nayo. Muislamu akiwa na tabia zake mwenyewe za ajabu ajabu. Sisi tunatofautiana kama tunavyotofautiana sura na tabia tunatofautiana. Tumesoma huko nyuma kwamba akija mchumba muangalie kwenye dini na tabia, sio? Anaweza kuwa kwenye dini mzuri, mchapa ibada, lakini ana tabia mbaya, ana bad behavior. Sasa bad behavior itafanya mahusiano yenu yasiwe mazuri kati ya ukoo huu na huu, maelewano ndani ya nyumba kati ya mume na mke yasiwe mazuri kwa sababu ya tabia mbaya tu. Dini anayo, lakini tabia mbaya. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa kidogo kwenye tabia ana mambo yake ya ajabu ajabu. Thumma talaqaha, alafu huyu mume akaja akamwacha yule mke wake aliyeozeshwa. Tatliqatan, alimwacha talaka moja ambayo lam yurajiuha, hakumrejea mpaka eda ikesha. Mnanifahamu? Kaozeshwa mke, kakaa na mke kiajabu ajabu, halafu akampiga talaka, akakaa mpaka eda ikesha, akawa si mkewe tena. Yani huyu binti anayo haki ya kwenda kuolewa na mume mwingine. Lam yurajiha, hakumrejea hata nqadat aliddatu, mpaka eda yao ikesha. Fahawiha wa hawiyatuhu, bibi moyo wake ukawa uko, bwana moyo wake ukarudi, akamtaka mkewe, na mke naye bado akamtaka mumewe. Yani hapo tena ndo anatafuta fursa nyingine ya pili aoe upya. Bwana akamtaka mkewe na mke naye akasema nimekubali. Sijui anakutana kutana sehemu huko wenyewe wakapanga wakayajenga, sasa basi tufunge ndoa. Thumma khatabaha ma'al khutabi, alafu akatuma waposaji yule yule mume wakamposee mke wake mtalaka wake. Faqala lahu, wali ndo huyu Maqal ibn Yasari sahaba. Wali zilipokwenda posa akamwambia huyu shemegi yake aliyekuwa, ya Luka, muhuni we muhuni we, yani ya laim, mtu usiye na tabia njema. Akramtuka biha, nilikuheshimu, nilikukirimu kwa kukupa huyu dada yangu. Wazawajtuka, nikakuozesha akawa mkeo. Fatalaktaha, alafu umemwacha talaka, eda imeisha. Wallahi la tarji'u ilaika abadan, kwa mwanamke huyu harudi kwako tena, katafute mke mwingine uoe, wako wengi tu, huyu harudi kwako tena. Faalima Allahu hajatahu ilaiha, Allah alikuwa anajua haja ya huyu mwanamme kwa mkewe. Ka fall in love, tabia tu, na tabia ni kilema, lakini kampenda sana mkewe. Allah akajua kilicho moyoni. Faalima Allahu, akajua Allah hajatahu ilaiha, jinsi huyu bwana anavyomuhitajia mkewe, wa hajataha ilaihi ila baliha, na Allah pia alikuwa anajua jinsi mwanamke anavyomuhitaji mumewe. Yani mapenzi yao ndani ya nyoyo makubwa, pamoja na mitihani iliyokuwa inaonekana inajitokeza. Fa anzala Allahu, Allah ndo akateremsha hii aya, wa idha talaqtumun nisaa, munapowaacha wake, yani pakitokea talaka mke kaachwa, fabalaghna ajalahunna, ikamalizika eda yao, fala ta'dhuluhunna, musiwazuie hao watoto wa kike, an yankihna azwajahunna, kurudiana kwenye ndoa na waume zao, idha taradhau bainahum, wakiwa wenyewe washaridhiana, bilmarufi. Hii kwa Waswahili husema watavunja msikiti, nyie mkiwakomalia watakuja kujenga kanisa hawa. Mnafahamu huo msemo ni maarufu wa Kiswahili. Wamevunja msikiti, nyie mnawakomalia msiujenge tena, watakuja kujenga kanisa. Yani watakuja kukaa pembeni wazini, kwa sababu wanatakana. Mapenzi yana athari mbaya moyoni. Kwa hiyo Allah kajua hicho, ndo akasema ikitokezea kesi kama hii, hawa wanatakana, msiwawekee kikwazo. Hata kama mume mpigaji, mke akisema nitakaa naye hivyo hivyo namweza, basi anajua mbinu za kwenda kukaa naye, msimzuie. Mkiwazuia watakuja kufanya jambo baya. Ndo sababu yake hiyo. Imefahamika eh? Wa idha talaqtumun nisaa, na mnapoacha wake, fabalaghna ajalahunna, wakamaliza muda wao wa eda. Yani idha talaqtumun nisaa wanqadat iddatahunna, mtakapoacha wake na eda yao ikamalizika, yani ndoa imeshavunjika totally. Fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna, musiwazuie, musiwaekee vikwazo kwenda kuoana tena na hao waume zao. Idha taradau bainahum bilmarufi, watakaporidhiana baina yao kwa wema. Mapenzi yana athari mbaya. Yani fala tamnauhunna ya mashara alawliya, enyi mawalii wa wanawake, musiwazuie wanawake walioachwa, min alaudati liazwajihinna, kurudi tena kwa waume zao, idha salahat alahwal, ikiwa hali zao zishatengenea, kila mmoja keshasoma makosa yake, anajua nikirudi sasa hivi na hili na hili, lakini mabaya yake machache yanayoonekanwa, ila mazuri yake kila mmoja anayajua mazuri ya mwenziwe. Baya ndo huonekanwa haraka haraka, lakini mazuri huwa yanajificha jificha. Mazuri ya kila mmoja kwa mwenziwe yanaonekana na wao wenyewe wahusika. Musiwazuie hali zao zitakapotengemaa, baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili. Wa dhaharat amarati nadami, na mkiona yamedhihiri maashirio ya majuto, kila mmoja anajuta kukosana na mwenziwe, kila mmoja ana hunt kumtafuta kumtaka mwenziwe. Waradhiya kullu minhuma, akawa yuradhi kila mmoja katika hawa wawili, ila laudati lisahibihi, kurudi kwa mwenziwe. Kwa hiyo mawalii, mkiziona hizi ishara, kilicho bora na usalama zaidi ni kuwaachia wakafunga ndoa tena upya. Mmefahamiana? Mkiziona hizi ishara hizi, hawa watu mara foro, mara pangeni, mara wanakutana kwenye harusi fulani tu ya sahibu yao, hapa patakuwa pana ishara mbaya. Waozesheni, msiwaekee pingamizi. Kama kuna ishara za kwamba wamerekebisha makosa yao, kila mmoja kati yao anamtaka mwenziwe, basi msiwawekee vikwazo, warejesheni kwenye ndoa yao. Wasairi bima yardi laha, na kila mmoja ikiwa ana ishara ya kwenda kwenye yale ambayo Allah yanamridhisha. Bora tufunge ndoa, tuishi kama mke na mume, ili ni jambo bora, msiliwekee hili bora vikwazo.
Mtakapoliwekea vikwazo hili bora, litakuja kufanyika lisilokuwa bora, ambalo dini ndo hailitaki kabisa. Dhalika, hii ni amri ambayo yuadhu bihi, anawaidhiwa kwayo, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kati yenu anamuamini Allah na anaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Msije mkaliwekea jambo hili pingamizi. Hili ni agizo kwa yule ambaye miongoni mwenu anamuamini Allah na anaamini kuwa kuna siku ya mwisho. Yani hapa kuna restriction, restrictions, restrictions, mapingamizi, maonyo kwenye mambo haya. Kuna hitaji umakini wa hali ya juu. Kama kuna mtu miongoni mwenu anamwamini Allah na anajua kuwa kuna siku ya mwisho ambayo watu watakutana naye, msije mkafanya kosa hili mkawazuia watu wanaopendana wasioane. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo nyie hamuyapendi. Wao wenyewe wanaokaa pamoja wanatakana, hamuyapendi nyinyi, waachieni wakakae wenyewe pamoja. Dhalika yuadhu bihi man kana minkum, agizo hili anawaidhiwa kwalo yule ambaye kati yenu yu'minu billahi wal yawmil akhir, anamwamini Allah na anaamini kuna siku ya mwisho. Asiyeamini hiari yake na afanye atakavyo. Mwingine jasiri anasema hata ashuke mtume hapa mimi sikubali. Mtume hatoshuka tena, lakini hichi hapa kitu ndo kishashuka na kipo. Mtu atasomewa hichi hakikubali. Mashaka yanakuwa, natengeneza fitna kubwa duniani. Yaani maana yake, maana haitukum anhu, hiyo maana ya dhalika, hili katazo nililokukatazeni, maana haitukum anhu, hili jambo nililokukatazeni, minal idrari wal adli, katika kuwafanyia madhara wanaotakana au kuwawekea vikwazo wanaotakana. Yunsahu bihi wa yuadhu, ananasihiwa kwa nasaha hizi na anapewa mawaidha kwa nasaha hizi. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mtu mu'min anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho. Asiyeamini Allah na siku ya mwisho atafanya atakavyo, yatakayokwenda kumkuta yanayajua, atayajua mwenyewe. Lakini anayemwamini Allah na anayejua kuna siku ya mwisho, asije akacheza anga hizi, asije akafanya kosa hili. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho anapewa mawaidha haya, asije akafanya kosa hili. Kwa hiyo huyu bwana iliposhuka hii kitu kaachia mwenyewe, asema ruksa, haya, kwa sababu yeye anamwamini Allah na siku ya mwisho. Maana kulikuwa kuna tatizo, haya ndio imekuja kutatua tatizo. Msiwakwaze wanaotaka kurudi kwa waume zao, maadamu washaridhiana wenyewe. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho achukue mawaidha haya, liannahu, kwa sababu mwenye kumwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho, huyu huwa almuntafiu bilmawaidhi shar'iyya, ndiye pekee anayenufaika kwa mawaidha ya kisheria, ndo ambaye ukimsomea aya inamuathiri. Asiyemwamini Allah na siku ya mwisho hasikii aya wala hadithi, akawa na maamuzi yake, anafanya anachoona yeye sawa, sio anachoambiwa. Dhalikum azka lakum wa atharu, nyinyi kutekeleza agizo hili ndiyo utakasifu kwenu na ndiyo njia safi. Usafi wa kijamii na utakasifu wa kijamii ni kuyafanya mambo yakawa fair kama hivyo. Msitengeneze vitu vikazaa dukuduku kwa baadhi ya watu kwenye hali fulani au mazingira fulani. Dhalikum azka lakum wa atharu, nyinyi kutekeleza agizo hilo ndiyo utakasifu kwenu na ndiyo usafi wa akhlaqi za kijamii. Alitiadhu bima dhukira, kuwaidhika kwenu kwa haya yaliyosemwa hapa, Watamasuku biawamiri llahi, na nyinyi kushikamana na maagizo ya Allah, khairun wa anfa'u lakum, ni bora na ni jambo lenye manufaa kwenu. Mnaweza mkaona kinyumenyume, huyu mtu mpigaji, huyu mtu mtata, mtamrudisha vipi dadangu? Lakini Allah anasema yeye anajua zaidi kuliko nyinyi. Hili alilosema yeye ndiyo bora na lenye manufaa zaidi kwenu, wa atharu, na ndiyo usafi wa kijamii, minal athami, kwa kukinga yasije yakafanyika madhambi, wa audhari dhunubi, na madhara ya watu kujikita katika mambo yatakayopatia makosa mbele ya Mola wao. Wallahu yaalamu, aya imemalizia hivi, wallahu yaalamu wa antum la taalamun, Allah anajua zaidi na nyinyi hamjui kitu. Inawezekana Allah akaagiza jambo lisikupendeze, lakini alichoagiza yeye, yeye anajua zaidi kuliko wewe. Hicho unachoona wewe kinakupendeza, yeye ataona tofauti. Na alichoona yeye chema, wewe unaona hakikukupendeza, unaona tofauti. Sasa maamuzi usikilize lake yeye la Allah, kwa sababu yeye ndo anayejua, wewe hujui kitu. Wallahu ya'lamu, Allah ndiye anayejua. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi msijione wasomi sana, hamjui jambo. Fateni maelekezo, fateni mnavyoambiwa. Yani wallahu ya'lamu ma huwa aslahu lakum, Allah anajua kilicho na maslahi zaidi kwenu, min alahkami washarai, katika hukumu anazokuleteeni na sheria zake anazokupangieni. Allah anajua kipi kina manufaa kwenu na kipi kina madhara kwenu. Wa antum la ta'lamuna dhalika, nyinyi hamna ujuzi wa kujua hayo. Kwa hiyo mnaweza mkakatazwa jambo mkaona mmeonewa, mmedhulumiwa, mnakandamizwa, lakini ndo kheri yenu iko hapo. Na mnaweza mkaamrishwa jambo mkaona halina faida, amri gani hii? Lakini kumbe ndo faida yenu iko hapo. Kwa hiyo Allah ndo anayejua siku zote, msikilizeni yeye, msiendekeze akili zenu. Famtathilu awamirallahi, tekelezeni kwa vitendo amri za Allah Taala mtukufu, wa nahyihi, na makatazo yake, akikataza jambo mkome. Fi jamii ma taatuna wa ma tadharuna, kwenye mambo yenu yote mnayotenda na mnayoacha. Mkiamua kutenda jambo litendeni kwa sababu Allah kataka mutende, na mkiamua kuacha jambo mnaliacha kwa sababu Allah kataka muache. Msifanye tofauti kwamba mmekatazwa nyinyi ndo mnatenda, mmeamrishwa nyinyi ndo mnaacha. Msifanye tofauti, fanyeni mulivyoagizwa.